Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mwingine mzuri nikukaribishe kwenye kipindi kingine kizuri, tujifunze neno la Mungu. Nikukaribishe wewe mtu wa thamani upendwaye na Mungu. Yawezekana kuna watu wamekwambia haufai, si chochote si lolote, lakini nikuhakikishia kwamba ni wanadamu wamezungumza. Mungu aliyekuumba anakupenda na mimi nakupenda pia. Kwa nini? Kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake. Kwa usitishike, usiumize kichwa. Neno hili likufariji ya kwamba Mungu anakupenda, aliyewaumba wao ndiye aliyekuumba wewe, na kwa mfano wake akakuumba wewe. Kwa wewe ni mfano wa Mungu. Kama wewe ni mfano wa Mungu, ninaamini kabisa ya kwamba hakuna kinachoweza kukuumiza. Paulo anasema ni kitu gani kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Ni njaa, ni dhiki, ni maneno kama hayo? La, Paulo anakataa, anasema hapana, haviwezi vikanitenga kwa ule upendo wa Mungu alionao. Mungu alitupenda, alikupenda mpaka kufa. Hakuna ndugu yako yoyote, hakuna rafiki yako, hakuna jamaa yoyote, hata serikali ambayo iko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu peke yake alikufa kwa ajili yako. Nikukaribishe muda huu na wakati huu. Ninakushukuru kwa kutega sikio lako. Naomba unipe nafasi niweze kuzungumza na wewe jambo jioni ya leo. Mungu niseme anakupenda sana, na kwa sababu hiyo amenituma kwa ajili yako, niseme neno kwa ajili yako. Basi naomba tusome kitabu kile cha Isaya sura ya 21 mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema, ufunuo juu ya Duma. Mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mstari wa 12, Biblia inasema, mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia, mkitaka kuuliza njoni tena. Haleluya! Hii ni taarifa ama ni habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anapita kwenye mazingira fulani, shida fulani, mateso fulani yaliyokuwa yanamsumbua kwa muda mrefu ambao hayakuwa na majibu, lakini akaamua kuchukua hatua. Kumbuka, imani bila matendo imekufa. Akachukua hatua ya kumfata mlinzi. Mlinzi ni mtu gani? Ni mtu ambaye mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu ambaye Mungu amemweka kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya watu, kusikiliza ni nini Mungu atazungumza kwa habari ya kila anayekuja kwake. Nami jioni ya leo au mchana wa leo nimeletwa kwako kama mlinzi. Yawezekana yako mambo mengi unapitia, una maswali mengi kama huyu mtu kutoka Seiri aliyekuwa anailia. Huyu mtu kutoka Seiri alivyokuwa analalamika, anauliza swali mlinzi, ana mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, mambo sielewi, sijui nini kinaendelea kwenye maisha, ninaona giza, sina majibu. Habari gani za usiku? Manake taarifa ambazo sizifahamu, kuna vitu sioni, sina majibu katika yale yanayonisumbua, sina yani, kila ninapojaribu sioni chochote. Mlinzi akamwambia, mchana unakuja na usiku pia. Manake nini? Mungu amejibu maombi yako, manake baraka zipo zinakuja, yale uliyokuwa unatamani yapo, yataonekana, usiwe na wasiwasi. Lakini kile kilichosababisha akaondoka, giza lile, na lenyewe pia lipo. Manake nini? Pamoja na kuona au kupata majibu ya kimungu kutoka kwa nabii wa Mungu yeyote, hauruhusiwi kutulia. Unatakiwa uendelee kumwamini Mungu, uendelee kuabudu, uendelee kujifunza neno la Mungu, uendelee kufuatilia kule ambako Mungu alijibu maombi yako, kule ambako Mungu alisema na wewe. Unatamani, unatakiwa uendelee kutamani, kuendelea kufuatilia ili uweze kupata majibu ya maswali ambayo yalikuwa yanakusumbua na yaliyoko mbele yako. Mlinzi akamwambia, mchana unakuja, usiwe na wasiwasi, shida yako imeisha, lakini usiku unakuja.
Usiridhike na majibu ambayo umeyapata. Usiridhike na baraka ambazo umezipata leo. Yawezekana umeombewa ukaona kila kitu kimeisha, alafu mara ya mwisho baada ya kuombewa hukuonekana tena kwenye ibada, ukakimbia. Biblia inasema lazima tupate muda wa kukusanyika kama ilivyo desturi. Hata Yesu wakati mwingine alikuwa anaenda hekaluni kama desturi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, kwa sababu nyumbani kwa Mungu kuna majibu. Nyumbani kwa Mungu kuna majibu ya maswali unayojiuliza. Nyumbani kwa Mungu kuna faraja. Nyumbani kwa Mungu kuna nyumba yoyote ya Mungu unapoingia usikute hivi ninavyovizungumza, basi kimbia eneo hilo. Kwa Mungu ni mahali pa kufarijika wakati umeumizwa, wakati hauna maswali, hauna majibu, wakati maswali yanakusumbua, unatakiwa ufike. Unapofika nyumbani kwa Mungu unatakiwa ujibiwe. Mungu akujibu, akutendee. Ndiyo maana ya kanisa. Ni mahali ambako unatakiwa upate majibu. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa, wala misingi ya dunia wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Manake yeyote atakayekuja lazima kutane na majibu. Yale yaliyofanyika manake hayatashinda. Yawezekana alilogwa, alifanywaje, hayatashinda. Manake chochote ambacho adui anakifanya kwenye maisha yako hakiwezi kikadumu milele. Kuna muda, ni tatizo la muda tu. Pata nafasi, fika nyumbani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili linalipa kichwa kinasema nguvu iliyoko ndani ya macho ya rohoni. Maana yake nini? Huwezi kumiliki na kutawala kama huwezi kuona kinachotoka rohoni kwanza kuja mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameshindwa kumiliki na kutawala kwa sababu hawana macho ya rohoni. Huwezi kumiliki na kutawala kama huwezi kujua kinachotoka rohoni na kuingia mwilini. Ni ngumu sana. Lazima uwe rohoni kwanza, ujue, ili ujue namna gani ya kutoka na kuingia. Suleiman akamwambia Mungu, ninaomba neema, unipe maarifa, nipe hekima, nijue namna ya kutoka ndani ya hao watu, nijue kinachotoka, nijue kinachoingia, nipate maarifa. Kwa sababu dunia hii kama huna macho ya rohoni ni ngumu sana kusurvive. Iko mishale mingi, yako mambo mengi yanarushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mtu akatambua, akafahamu ya kwamba ninapotingwa, wakati sina majibu mimi, wako watu Mungu amewapa neema ya majibu kwa ajili ya watu wengine. Wako watu ambao Mungu aliwaweka special kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Acha nichukue hatua. Nikusisitize mpenzi mtazamaji wangu, usikae na jambo likakuumiza ndani ya moyo wako. Usiumize, hujatengwa. Ni wewe tu umeamua kujitenga. Chukua hatua, jitoe katika hiyo hali, hiyo hali ya kukata tamaa, hiyo hali ya kuona haiwezekani. Jiondoe humo, chukua hatua, mfuate. Kuna walinzi Mungu ameweka watu wengi, wako walinzi wengi Mungu ameweka special, ametuweka special kwa ajili ya kusolve shida za watu. Ndio maana Mungu alituchagua special, akatuandaa, akatuleta ili tuweze kuifanya kazi yake, tumwakilishe yeye hapa duniani. Tunafanya kazi kwa niaba yake. Haleluya. Kwa huyu mlinzi, huyu mtu kutoka Seiri akaona hapana, siwezi kufa. Mungu sio Athumani. Sijui, sijajua taarifa kwa nini hii mithali au neno hili litumike. Inawezekana huyu Athumani alikuwa na roho mbaya sana, kiasi kwamba ilifika mahali wote wakaamua kutumia msemo huo kwamba Mungu si Athumani. Inawezekana Athumani hakuwa mtu mzuri sana, alikuwa na kitu ambacho sio cha kawaida ambacho alikifanya kwa watu, kilichofanya watu wote ikawa ni msemo. Manake si jambo la kawaida. Sina taarifa, sijui, lakini najaribu kuwaza kwa akili za kibinadamu. Lakini watu wote hawa waliozungumza Mungu sio Athumani, maanake yawezekana kuna mambo ambayo Athumani asingeweza kuwasaidia. Yawezekana Athumani alikuwa na uwezo wa kutisha, lakini walipoenda kwa Mungu walipata free bure, wakafaidika, wakasema kweli Mungu si Athumani. Athumani ana masharti, Athumani mpaka hivi, ukitaka hiki lazima na yeye anataka kitu hiki. Okay. Ndo dunia ilivyo, ina mambo mengi sana. Lakini kwa Mungu, Biblia inasema kila ajaye kwake hata mtupa kamwe. Mungu akamjibu huyo mtu kutoka Seiri aliyekuwa analia.
Aliyekuwa na kilio kama cha kwako, yawezekana alikuwa amekataliwa, yawezekana alikuwa biashara haiendi, imekufa, yawezekana kazi hana, anawaza ataishije, atafanyeje, watoto kodi anadaiwa, watoto shule, karo amerudishwa nyumbani, mambo mengi kama unavyofahamu dunia tulionayo. Akaamua kuchukua hatua, akakimbia kwa mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu katika ile nchi ya Israeli. Akamuuliza swali, akamwambia mlinzi, habari gani za usiku? Nitaka kujua kile ambacho sikioni mimi, kile ambacho sikifahamu ni nini. Akamwambia usiwe na wasiwasi, ambacho ufahamu ni kwamba muda wako umefika, kwa sababu umekata hatua. Kumbuka, unapochukua hatua ndipo ambapo Mungu naye huwa anachukua hatua. Ndio muda ambao Mungu huwa anajibu maombi yako. Unaposikia kuchukua hatua, chukua hatua, usianze kutafakari, usianze kuwaza nitaenda wiki ijayo Jumapili. Hapana, ndio muda wako. Kumbuka Mungu ni Mungu wa muda, ni Mungu wa muda, ni Mungu wa majira na nyakati. Wakati wako unapofika, chukua hatua, nenda. Biblia inasema alipofika pale akapewa majibu. Mchana unakuja, usiku pia unakuja. Baraka zipo, usiwe na wasiwasi. Mungu anaenda kufungulia mlango, lakini naona giza tena linakuja. Lile lililozuia baraka zako linakuja. Kwa nini linakuja? Ni kwa sababu kumbuka, baraka inapoingia, inapokuja kwa mtu au inapochukua nafasi, maanake kuna nafasi ya kitu kilichokuwa pale kimeondolewa ndio iingie. Siku zote naomba ujue hiyo siri. Yawezekana ikawa ni ugonjwa, ikawa ni shida. Linapoondoka ile tatizo, ndipo unaweza kuanza kuona mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Vitu vingine havihitaji kuomba sana, unahitaji kutambua kinachokusumbua. Kikiondoka, baraka zimemwagika. Kilichokuwa kinahitajika kwa huyu baba ilikuwa ni kitu simple. Sijui kama alikuwa ni baba au mama, lakini kilikuwa ni simple sana. Kuchukua hatua kwenda kuuliza kwa yule ambao Mungu amemweka special mlinzi kwa ajili ya watu, aweze kuwapa majibu. Wako watu ambao Mungu ametupatia majibu ya watu. Chukua hatua. Walinzi tupo kutoka Seiri, yawezekana katika nchi ya Israeli. Kwa ukitoka Seiri kuja utapata majibu. Nikukaribishe katika ibada inayofanyika pale Basihaya Camp. Nitatamani kukuona. Karibu sana. Una maswali yanakusumbua, yawezekana na wewe uko kama huyu mtu wa Seiri, au yawezekana ni zaidi ya huyu mtu, lakini kuhakikishia kwamba hakuna mtu aliyekwenda nyumbani kwa Mungu akarudi kama alivyokuja. Daudi asingezungumza na alifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, kama hakuna furaha kule, kama hakuna amani, kama hakuna majibu. Nikuhakikishie, yawezekana umejaribu sehemu nyingi, lakini nikuhakikishie, jaribu leo. Jaribu leo. Njoo ili mchana wako uweze kuonekana, uweze kujifunza, uweze kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoke kwenye hilo giza. Nguvu iliyoko ndani ya macho ya rohoni, maanake ni uwezo wa kuona kile ambacho hakionekani, ni uwezo wa kusikia kile ambacho hakisikiki, ni uwezo wa kufahamu, kutambua na kutoa solution au majibu katika yale mazingira ambayo wewe hauyaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinzi akamwambia usiwe na wasiwasi, mchana unakuja, lakini usiku pia unakuja. Usiridhike ukarudi kukaa. Wako watu wengi sana tumewahudumia. Nakumbuka kuna watu nimewahudumia miaka ya nyuma sana, Mungu akawafanikisha, lakini kwa sababu hawakuwa na maarifa wakawa wameondoka moja kwa moja, kwa sababu tayari waliona wameshafika. Nakumbuka kuna ambao nimekuwa nikikutana nao mpaka anakukwepa, anaona aibu. Mtu mmoja alikuwa na magari zaidi ya Land Cruiser matatu. Nilikutana naye hana kitu. Nikamwombea, Mungu akambariki. Kaenda kufungua baa, naenda kufungua pombe, vinywaji, fungua. Ninaposema leo hivi mke alishamkimbia, mkono umeparalyze, gari zote zilishapata ajali, kila kitu, amepanga nyumba sio hata kama ina umeme. Ana Tembea mtaani anakula karanga zile za shilingi 500, 500, 200. Siku nimekutana naye nakumbuka mpaka alikuwa anataka kulia, ananiambia mtumishi, nitakutafuta. Kama nilivyosema wiki iliyopita kwenye somo letu la maono na ndoto ya kwamba watu wengi wanakumbuka wameshachanjwa. Sasa mlinzi anatahadharisha leo. Wakati Mungu anapokubariki, manake jua kile kilichozuia baraka kipo kinakusubiri, kinazunguka. Shetani huwaga hakati tamaa. Kumbuka Biblia inasema ametupwa huku ni mwenye hasira na muda wake ni mfupi. Haleluya. Hebu chukua hatua. Piga namba hizi 0684 354 485 na 0715 82 18 44. Naitwa Nabii Edward Menyo. Tukutane tena wiki ijayo na kukaribisha. Ibada zetu zinaanza saa 3 kamili mpaka saa 6. Baada ya hapo naonana na mtu mmoja mmoja mpaka watakapoisha. Mimi sibagui, siangalii yeyote. Mungu ametuweka special. Kumbuka kila nyakati zina watu wake. Yawezekana kuna mahali pengine unaenda unaambiwa bila kumwezi kumuona nabii bila fedha. Ni kweli kwa utaratibu kisheria kuna sadaka ambayo itakuwa utoe, lakini mimi binafsi hiyo hali niliikataa, nikasema hapana. Mama yule wa miaka 12 hakuwa na chochote cha kumpa Yesu, angempa nini? Mpaka unaona anajificha kwenda, hana kitu, alikuwa amechoka, ameisha. So lazima uangalie mbele kama mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, uangalie mbele. Wako watu hawana chochote. Haiwezekani washindwe kukuona kwa sababu eti huna chochote, kwa sababu eti huna fedha usimuone. Hapana, mtu yoyote lazima nione, kama ambavyo watu walikuwa wanamuona Yesu bila gharama, vivyo hivyo njoo nione mimi ni mtumishi wa Mungu. Yesu amenipaka mafuta kwa ajili ya kazi hiyo, nitaifanya kwa uaminifu. Fedha na dhahabu ni vitu vya kupita, ni vitu vya duniani, ni vya thamani, ni kweli na vitamani, lakini kila kitu na muda wake. Fanya kazi ya Mungu, utalipwa kwa wakati wake. Nikukaribishe, usiogope. Mungu anakupenda, Mungu anakujali na mimi nakupenda pia. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.